Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito JR. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwamba Kombe la Mapinduzi tayari limeshaanza. Na kama tayari limeshaanza, tunafahamu pia kwamba klabu ya Yanga ni moja ya timu ambayo itashiriki mashindano hayo. Sasa tayari tarehe 4 kwa upande wa Yanga watashuka dimbani. Sasa tayari upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watatumika kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia taarifa iweze kukufikia tu ni kwamba Yanga watasafiri na wachezaji wote, lakini licha ya kusafiri na wachezaji wote, kuna ambao hawajajumuishwa kwenye majina ya wachezaji ambao watashiriki kwenye michuano hiyo. Ya maana kwamba kuna wachezaji ambao wamepewa mapumziko, wataendelea kupumzika na watasubiri tu mambo mengine, lakini wapo wachezaji rasmi ambao watashiriki mashindano hayo. Hivyo tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameorodhesha majina ya wachezaji 18, lakini pia wameongeza na vijana wachache kutoka Yanga B ambao watasafiri na timu moja kwa moja huko Zanzibar. Golikipa Eric Johora yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watashiriki mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Ni golikipa nambari 3 huyu, lakini Djigui Diarra naye pia yupo kama kawaida pamoja na Mgoa Igwa kutoka timu ya Yanga B, naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini pia upande wa mabeki yupo Kibwana Shomari ambaye ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika, lakini pia yupo David Bryson naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika kwenye mashindano hayo, lakini pia Joso Malisa naye pia ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika kwenye Kombe la Mapinduzi. Ibrahim Bacca yupo kwenye orodha, Bakari Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Hiyo ni orodha kwa upande wa mabeki ambao watashiriki moja kwa moja kwenye upande wa mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Upande wa viungo sasa, mzee wa EPL Gael Bigirimana ameorodheshwa kwenye majina ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Zawadi Mauya naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye mashindano hayo. Wakati huo pia Abubakar Salum Sure Boy naye pia ameorodheshwa kwenye majina pamoja na Stefan Aziziki, naye pia ni moja ya wachezaji ambao watahusika. Lakini upande wa mawinga yupo Yakuba Songne, Yakuba Sone, baada ya mechi chache za ligi tangu alipocheza na Ruvu Shooting mwaka jana, majeraha ya muda mrefu, sasa anarejea kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi Yakuba Songne. Lakini pia yupo Tuisila Kisinda yupo pia, lakini pia Faridi Musa naye pia yupo. Wakati huo pia Dickson Ambundo naye pia yupo. Upande wa washambuliaji yupo Lazarus Kambole ameorodheshwa kwenye majina, yupo Clement Mzize pamoja na Yusufu Athumani. Hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa klabu ya Yanga ya wachezaji ambao watakwenda kushiriki moja kwa moja kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa upande wako, kwa kikosi hicho, unadhani Yanga kuna kitu wanaweza kuondoka nacho kwenye upande wa mashindano hayo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante.